Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah sadaqa abdahu wa nasara abdah. Ayuha al-ikhwa, amma ba'du. Balagha risala wa adda al-amana wa nasakha al-umma hatta tarakna mahajjata al-bayda layluha kanahariha. Ayuha al-ikhwa, al-yawm بمشيئة الله تبارك وتعالى تذكرنا الحديث فضائل الأعمال عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله أي الأعمال أفضل؟ قال: الإيمان بالله والجهاد في سبيله. قلت: أي الرقاب أفضل؟ قال: أنفسها عند أهلها. قلت: فإن لم أفعل؟ قال: تعين صانعا أو تصنع لأخرق. قلت: يا رسول الله أرأيت إن ضعفت عن الأعمال؟ قال: تكف شرك عن الناس فإن صدق منك على نفسك. متفق عليه. Ayuha al-ikhwa, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tutaeleza kwa ufupi hadithi ya an Abi Dharri, radhi za Allah ziwe juu yake, kwamba qultu ya Rasulullah, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayi al-a'mali afdalu ala Allah, bimaana amama Allah, ni amali gani ambayo ndo kubwa juu ya masahaba ridwanallahu alaihim ajma'in walikuwa wana himma na pupa ya kujua kile ambacho ndo kilele chenye thawabu nyingi mbele ya Allah. Akauliza, ni amali gani ambayo kwamba ndiyo ni bora mbele ya Allah tabaraka wa taala? Qal al-imanu billahi, ni kumwamini Allah khalisatan fi qalbi, wal jihadi fi sabilillah, ni kumwamini Allah bila mshirika na kupigana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sio kupigana kwamba ufahamike wewe anta shujaa, kwamba wewe ni shujaa, wewe ni mahir wa kutumia mishale. La, fi sabilillah. Ndugu zangu Waislamu, akasema qultu, akamuuliza ayi riqabi afdal, ni mtumwa gani ambaye kwamba ni bora, ni mtumwa gani ambaye kwamba ni bora kuachiliwa huru? Qal anfusaha inda ahlihi, ni yule ambaye ni mbora, bimaana yuko na ilmu, pengine yuko yajua kitu fulani, ni mbora kuliko wengine. Qultu fa in lam af'al, na je nikishindwa na kufanya hayo? Qal ta'inu sani'an, msaidie anayesaidia, au tasna'u li akhrak, ama msaidie yule ambaye anahitaji kusaidia Waislamu.
Qultu ya Rasulullah, araaita in da'aftu anil amal, na je nikiwa hayo yote siyaezi, bimaana mimi mwenyewe siwezi? Qala, akaambiwa takufu sharrak aninasi, usiwaudhi watu. Enyi Waislamu watukufu, tunapata picha wazi hapa kwamba sisi sote, kila mmoja yuko na pati yake, kila mmoja yuaruhusika kucheza na pati yake, Waislamu watukufu. Kwa hivyo tunapata picha halisi kwamba kila mmoja ajitahidi kadri ya uwezo wake. Vile vile katika hadithi ambayo tutaendelea nayo Waislamu watukufu, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fadlu dhahabi ila almasjid man ghada ila almasjid au raha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzula kullama ghada au raha. Allahu akbar. Ghada dhahaba fi sabah, raha dhahaba fi masai, nuzulan, nuzula huwa almakani at-tayyibu, yani man ghada ila almasjid, yule ambaye ghada dhahaba fi sabah, atakayeenda msikitini asubuhi, au raha, au wakati wa jioni akarudi, bimaana wakati wa jioni, aadda Allahu lahu fil jannati nuzula, basi Allah tabaraka wa taala humwahidi na humjengea nyumba yake peponi. Waislamu tukufu.